Wana wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tumekuwepo hapa katika eneo la kujenga hema. Changamoto iliyopo hapa, tulianza kazi siku ya Jumamosi kufyeka msitu na tunaendelea kuchimba na visiki pia, lakini pia tunamshukuru Mungu wetu aliye juu mbinguni ametuwezesha, maana tayari ofisi imefika kwenye linta sasa, eneo la kuwekea vifaa na vingine kadhalika kadhalika. Lakini pia tunamshukuru Mungu, eneo la kujenga hema ya maombi imekwisha kuwa tayari. Tunaendelea kupambana na visiki. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nguvu na uweza, ametuwezesha kuendelea na hii kazi. Kama unavyoona hata sasa visiki vingi vimerundikwa, ni kazi ya Bwana Yesu, ametuwezesha kutupa nguvu. Lakini pia tunamshukuru Mungu, sehemu ya tatu choo nazo zinaendelea kuchimbwa na kufika tarehe 13 siku ya maombi. Hakika tunamwamini Mungu kwamba tutakuwa tumeshakuwa tayari kwa maandalizi ya ofisi, hema na choo, vyote vitakuwa viko tayari. Tunamwamini Mungu atatuwezesha. Wito wangu kwako ndugu mpendwa unayenisikiliza sasa, natamani sana uungane nasi katika kazi hii, ushiriki hii injili kwa sadaka yako, lakini pia kwa maombi yako. Uwe pamoja nasi, uwe mbali au uwe karibu, uwe pamoja nasi katika hii safari ya huu utumishi kama Bwana alivyotuita na alivyokusudia tuwepo kwenye eneo la Kiegea B. Ipo mahali hapa, msitu tayari tumekwisha kuondoka. Sasa tunatarajia kuona wana maombi kutoka mikoa yote wakikutania mahali hapa. Hii ndiyo kambi ambayo tumeiweka kwa muda, kwa kuwa tulifika ikiwa ni msitu kabisa, hatukuwa na mahali pa kuweka chochote kile. Kama mnavyoona sasa, hapa ndipo tunapolala na ndipo tunapohifadhi simenti na vifaa vingine vyote, vyombo kama unavyoona na maji ya kutumia. Tunakaa kambi sasa, tunapikia hapa hapa na chakula tunapatia hapa na vyombo vyote vya ujenzi tunaweka hapa, ambapo ofisi yetu ilikuwa bado kabisa haijajengwa, lakini kwa sasa imefika eneo la kuweka linta sasa. Kwa hiyo tunaendelea hivyo, lakini pia eneo la hema limekwisha kuwa tayari kama unavyoona, kuanzia tarehe 5 ambapo ni kesho tunaanza kuseti, na kwa hiyo hatukuweza kupata namna ya kuweka ya kuleta vyuma au vifaa vingine vyote kwa kuwa tulikuwa hatujapata mahali pa kuviweka.
Tuko kwenye eneo la Mungu, eneo la Bwana, tuko tunapambana. Msitu tushaufyeka kama mnavyoona, watumishi wa Bwana wapendwa. Hema ndio hivyo tunaliandaa tuliweke. Kwa hiyo tunatumai hata na nyinyi tukija kufanya maombi hapa tarehe 13 tutafurahia sana. Changamoto ni nyingi, lakini kwa sababu Mungu ndo Ebeneza wa kila kitu, tunaweza kufaulu. Kwa hiyo hata na ninyi tunawaombeni ushirikiano wenu, sadaka zenu, maombi yenu, msitupungukie, kwa maana hata Mungu pia yuko pamoja nasi kwenye eneo lake tukufu alilolichagua hapa sasa. Kwa hiyo ndo maana kazi ni ngumu, lakini inajikuta imekuwa rahisi kwa uweza wa Mungu. Kwa hiyo tunawapenda sana. Mungu awe nanyi, awe na sisi pia.
Lakini pia ni kushukuru ndugu mpendwa ambaye unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana kwa maombi yako. Umekuwa pamoja nasi bega kwa bega kwa maombi yako, lakini pia umekuwa pamoja nasi kwa sadaka yako, na nikushukuru sana ambaye wewe pia mnaendelea kutuwezesha kuishi katika kambi hii kwa chakula na vinywaji.
Mungu wa mbinguni apate kuwabariki sana.
Hata walioko mbali, nchi za nje, mikoa yoyote hapa Tanzania, tunaomba ushirikiano wenu. Kuwa mbali haimaanishi kitu hakiwezi kufanyika mahali hapa, hapana. Kwa hiyo mkiwa mbali, hata kitu kinahitajika hapa ili tuweze kufanya kwa haraka haraka, hema la maombi ya Bwana liweze kupendeza kwa haraka, hata na sisi tukija kujiungamanisha mbele za Mungu iwe ni sehemu ambayo mtu tunaingia kwa ndani kabisa. Kwa hiyo sehemu ni salama, tunaomba karibu sana. Maombi yenu yanahitajika, sadaka zenu zinahitajika, ni vitu vingi vinahitajika, lakini Mungu anayetupenda kila siku, kila leo, basi azidi kuwabariki, azidi kuwapa roho, nafsi za kuweza kutoa kila kwa namna yake yeyote atakayeweza kujaliwa.
Tumenunua sim tank hii hapa, ni gharama hizo zimetumika kwa ajili ya kununua tenki kama ile hapa, ni lita 2000. Halitutoshi pia na hili tenki halitutoshi. Tunahitaji matenki makubwa kwa ajili ya kuhifadhi maji ya kutosha. Haya ni maji ya chumvi ya ujenzi tu. Tunahitaji maji mazuri, maji kwa ajili ya kufulia nguo na matumizi mengine ya kupikia chakula na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo maji ya chumvi hayawezi kumudu matumizi kila mahali kama mnavyofahamu. Maji ya chumvi yanatumika tu baadhi ya maeneo. Kwa hiyo hapa tumenunua hilo sim tank na mafundi yanaendelea kujenga. Kwa hiyo sisi tumejenga hii nyumba, ni chumba na sebule, ni kama ofisi ambayo itakuwa inatunza vifaa na material ya ofisi. Kwa hiyo ndio ofisi yetu hii hapa. Sogea tu karibu. Hii ndio ofisi yetu, na kama unavyoweza kuona huu mlango ndio kuingilia sebuleni. Hapa ndio sebule hii hapa. Hiki ndio chumba chetu cha sebule, ni kipana na ni kikubwa tu kwa ukubwa wake. Ndio chumba chetu kiko hivi unavyokiona. Kuna material kama hapa, kuna mbao tumenunua hizi hapa mbao kwa ajili ya kufungia lenta. Kwa hiyo hii nyumba sasa hivi imepandishwa kozi, imefika kwenye usawa wa lenta hapo. Kozi ni kozi 11 hizo kwenda mpaka juu. Kwa hiyo baada ya hapo tunafunga lenta, tumepumzika kidogo hapa siku ya leo. Kwa hiyo tunashughulikia upande wa pili kule kwenye vyoo. Kwa hiyo hapa tunapumzika kidogo kwa siku hii ya leo. Siku ya kesho tutakuwa tunafunga lenta, na muda si mrefu mafundi wanaendelea kushughulikia hapa kwa ajili ya kusuka nondo kwa ajili ya kufunga lenta hiyo siku ya kesho, ili hiyo kazi nyepesi. Na ukiana hapa upande huu, huu mlango na kuingilia kwenye hiki chumba ambacho nimekuambia kwamba ni chumba na sebule. Chumba chenyewe ndicho hiki hapa. Kwa hiyo hiki ndio chumba chetu kama unavyoweza kukiona chenyewe, kwa ukubwa wake kiko vizuri kabisa. Kimekaa kwa vyuma ambavyo vimekaa vizuri. Hiki ndio chumba chetu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana huku, kuna mahitaji mengi yanahitajika kwa ajili ya ujenzi huu, maana bado tumefikia hatua hii hatujamaliza. Tunahitaji kupiga ripu hapa, tunahitaji kufunga renta, tunahitaji kufanya finishing zote, tunahitaji kwenda kuchoma magrili kwa ajili ya kuweka madirisha, tunahitaji kuchoma magrili kwa ajili ya kuweka getini hapo, kuweka geti hapo nje na vitu vingine kama hivyo. Kuna hatua pia za upauaji. Kwa hiyo kuna mahitaji mengi sana, kuna gharama za mafundi, kuna vitu vingi sana vinahitajika. Najaribu tu kukupanua mtumishi wa Mungu unayetufuatilia na kutazama wakati huu kwamba kazi iliyoko hapa ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Kwa hiyo hii ni ofisi ambayo tumeanza nayo kwa sasa kwa ajili ya kutunzia material na vitu vingine kama hivyo vya mtu anayekuwa anakaa hapa, anakuwa anakaa humu kwa ajili ya kuhakikisha usalama upo wa kutosha. Ndio, kama unavyoweza kuona hivyo ndo ramani yetu imekaa na hatua tulizofikia ndo hizo hapo. Lakini pia kwa huku nje kuna vitu vinahitajika kama mchanga, kuna kokoto zinahitajika hapo, kuna simenti pia zinahitajika nyingi tu kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi huu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, nitumie muda huu pia kukusisitiza sana na kukuhamasisha kwamba kazi hii sio ndogo, kazi ni kubwa sana. Na tupo hapa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Na mahali hapa Mungu amepachagua kwa ajili ya kazi yake. Na patakuwa pazuri sana. Patakuwa pazuri sana. Yaani hapo unapoona kwa sasa hivi hapatakuwa hivi. Kwa hiyo kubadilika kwa mahali hapa panategemea utii wako wa kumtii Roho Mtakatifu anachokusemesha. Kwa hiyo unaposikia Mungu amekusemesha kusema kufanya jambo lolote, kusapoti kwa namna yoyote mahali hapa, usisite kufanya. Fanya tu na Mungu anakubariki kwa sababu umetii sauti yake. Kwa hiyo ninawasisitiza sana kwamba tuendelee kuifanya kazi ya Mungu. Tuko hapa tunaendelea, ikiwa leo ni siku yetu ya 5 tukiwa hapa. Ni siku yetu ya 5 na kazi unavyoiona ndio hivyo. Hii ni kazi ya ndani ya siku 5, kazi ya siku 5 tumefanya kwa namna hiyo, kwa nguvu ambayo Mungu ametupatia tumefikia hatua hii hapa. Kama unavyoweza kuona nyuma yangu huku, hapa ndipo eneo ambalo tunajenga kwa ajili ya watu watapokuwa.
Na tunachimba shimo kwa ajili ya kupeleka kinyesi, shimo la kuhifadhia kinyesi kule. Kwa hiyo tusogee tu karibu hapo uweze kuona. Nataka tu nikuonyeshe baadhi ya vitu ambavyo viko hapa. Tusogee tu karibu. Tukisogea hapa unavyoona, hili ndo sinki ambalo linachimbwa hapa kwa ajili ya kitakuwa kinahifadhiwa. Ukishafanya ustaarabu hapo, kinyesi kinaletwa upande huu hapa. Kwa hiyo kama unavyoona mafundi wanaendelea kuchimba hapa, sehemu hii ni ngumu, sio nyepesi. Lakini pia mafundi hawa wanapofanya hivi na wenyewe wanalipwa, wanahitaji riziki, kwa hiyo wanalipwa, ni fedha inatoka hapa kwa ajili ya ujenzi huu wa hivi vyoo. Ni shimo ambalo ni kubwa, ambalo litakuwa linakidhi mahitaji kwa hatua za awali ya ujenzi wa vyoo ambavyo vitatumika kwa ajili ya huduma kwa baadaye, maana watakuwa ni wengi eneo hili, lakini kwa kwanza tumeanza na vyoo hivi viwili kama unavyoona hivi. Kwa hiyo kazi inaendelea hapa, kazi inaendelea, tunakimbizana na muda pia ili tuweze kuhakikisha ya kwamba siku ya leo tunafikisha katika hatua nzuri ya kozi za kupandisha hapa, lakini pia na wao mafundi kusogeza futi kwenda chini angalau hata futi 2 au watakavyoweza au 3, maana sehemu hii ni ngumu, sio nyepesi. Kwa hiyo uhalisia ndivyo ulivyo kwa sasa kwamba vyoo vinaendelea kujengwa hapa, vinaendelea kujengwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hatua hii. Hapa tulipo, hawa mafundi wote tulionao hapa, tunakula pamoja, tunapika chakula hapa, tunakula hapa hapa, hatuendi kununua chakula mbali, maana kule kuna gharama kwenda kufuata chakula kule mbali. Kwa hiyo tunanunua unga, tunapika ugali hapa, tunanunua na dagaa, tunapika, tunakula hapa hapa site. Tunakula tunachokipata hapa hapa site na mafundi hawa tunashare wote pamoja tunakula. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu kwamba aende kutafuta chakula mbali, huwezi. Kwa hiyo tumetoka kula muda si mrefu na kazi inaendelea hapa. Kwa hiyo si kazi nyepesi sana. Kwa hiyo unaweza kuona ya kwamba inakuhitaji sana wewe kujitoa kwa ajili ya kazi hii. Kujitoa sana kwa ajili ya kazi hii. Hata wa mafundi pia na wenyewe wanapambana kufanya kazi, wanapata riziki na wenyewe hapa. Kwa hiyo nakusihi sana, endelea kujitoa, usisite kunyosha mkono wako kwa ajili ya kusapoti kazi hii. Kazi hii ni kubwa sana, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Na nipende kuwashukuru wote, Mungu awabariki sana. Na hivyo ndivyo uhalisia ulivyo sasa katika eneo hili la site. Kuna mahitaji mengi sana yanahitajika hapa. Kuna mahitaji mengi sana. Kuna vifaa vingi sana, material mengi sana ya ujenzi kama vile vyuma vinahitajika. Vyuma namaanisha vyuma vya ujenzi wa hema. Kuna vile vyuma vizito vinene vinavyosimama kama nguzo, vinakuwa vinashikilia jengo lote. Lakini pia kuna matofali yanatakiwa kuletwa, kuna simenti hapo, kuna mchanga, kuna kokoto kwa ajili ya kufungia renta, lakini pia kuna nondo zinatakiwa hapo, kuna maji yanatakiwa, maana huku hakuna maji na hatujapata bado kuchimba kisima cha maji huku, bado hatujapata. Kwa hiyo kila kitu ambacho tunakitumia kwa sasa hivi katika hatua hizi za awali za ujenzi ni gharama. Kila kitu lazima utoe fedha kuhakikisha ya kwamba unapata huduma na kufanikisha yale maono ambayo Mungu ameweka ndani ya mtumishi wake Tengwa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anapambana kuhakikisha ya kwamba yale ambayo Mungu amemwagiza kufanya yanafanywa. Na tuko hapa site kama unavyoweza kuona hivyo, hali ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunapambana hapa. Tuko hapa site, tumepiga kambi hapa. Lakini pia mafundi na wenyewe kuna wakati unafika jioni wakimaliza kazi wanarudi majumbani mwao, wanaweza kurudi. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tunabaki tumepiga kambi eneo hili hapa. Hatutoki, tunapiga kambi hapa hapa kuhakikisha kwamba sisi ndo tunalinda hivi vyombo hapa hapa, maana hakuna mlinzi wa kuja kumlipa. Tuko na watumishi wa Mungu hapa, akina mchungaji Leonard tuko nao hapa, na mtumishi wa Mungu Yusufu tumepiga kambi hapa, wanalinda eneo hili na vifaa vyote ambavyo viko eneo hili kuhakikisha kwamba vinabaki kuwa salama. Na kwa maelezo hayo ni kushukuru sana na Mungu akubariki sana. Endelea kujitoa, usichoke, usichoke. Ni kweli sio kazi rahisi, lakini jitoe kwa ajili ya kazi hii na Mungu atakubariki sana. Mungu atakubariki mno, atakubariki ambavyo hujawahi kuona. Simama na mtumishi wa Mungu Tengwa, maana mtumishi Mtumishi wa Mungu Tengwa amesimama kwa ajili ya Bwana.
Tutaendelea ili wiki zima tukiwa hapa, na wiki linaloanza Jumatatu ambalo ndilo wiki la maazimio ya maombi ya siku 3 mlimani. Kwa hiyo tunaamini kabisa utaendelea kuwa pamoja nasi kwa maombi yako na kwa sadaka yako. Ninaamini Mungu wa mbinguni atakubarikia na atakubariki. Mungu wa mbinguni akubariki hata sasa. Kuwa pamoja nasi katika maombi yako. Amen.